Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ikikusogezea karibu nawe madarasa mbalimbali ambayo yanayohusu maswala tofauti tofauti ya tiba za asili. Darasa letu la leo nitakuelezea hasara kwa wewe ambaye uliyejenga nyumba na nyumba hiyo ukaiacha bila kuhamia kwa muda mrefu na bila kuishi katika hiyo nyumba kwa muda mrefu, na baadaye baada ya kujipanga sasa ukaweza kuhamia katika ile nyumba. Kuna hasara gani ambayo unaweza ukaipata hapo? Kuna madhara makubwa ambayo yanayopatikana kwa yule aliyetelekeza nyumba kwa muda mrefu pasi na kuishi humo, wala mtu yoyote haishi katika hiyo nyumba, na baadaye labda katika kujipanga kwako ukaamua sasa utoke mahala ulipo na uende kuishi katika hiyo nyumba uliyojenga, na unaanza kuishi katika maisha ndani ya hiyo nyumba pasi na kufahamu kwamba kuna madhara ambayo utakayokabiliana nayo kama usipoandalia mazingira mazuri ya kuweza kukabiliana na madhara hayo. Kuna madhara gani? Fahamu kwanza, sisi wanadamu tunakabiliana na matatizo mbalimbali ya kishetani. Bimaana tuna vita baina ya sisi wanadamu pamoja na majini mashetani, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba kila jini ni shetani. Hapana, majini hawa wamegawanyika katika sampuli au makundi mbalimbali. Makundi ya majini hayana utofauti na makundi ya kibinadamu. Unavyotuona sisi wanadamu tulivyo, kwamba kuna wanadamu ambao ni wachawi, wanadamu ambao ni wezi, wanadamu ambao labda ni waongo, matapeli, wazinzi. Basi makundi haya tuliokuwa nayo sisi wanadamu, basi na makundi kwa majini nayo yapo hivyo hivyo. Kuna majini ambao kazi yao ni uchawi, kuna majini kazi yao ni utapeli na wizi, kuna majini kazi yao ni uzinzi tu, ambao ndio hawa kina jini mahaba. Kwa hiyo kuna makundi tofauti tofauti kama tulivyo sisi wanadamu. Sasa tufahamu kwamba katika makundi haya ya majini tunalizungumzia kundi moja la shetani, ambayo ndani yake humo kuna majini ambao kazi yao kubwa ni kwa ajili ya sisi kuweza kutuharibia na kuweza kutupa misukosuko katika maisha yetu. Kundi la majini hawa basi huwa wanafanya jitihada za namna mbalimbali kuweza kutuangamiza, kuweza kutushusha. Sasa moja ya sehemu ambapo mwanadamu inatakiwa awe makini napo sana, basi ni wale ambao waliobahatika kuweza kujenga nyumba na nyumba zao wakazitelekeza kwa muda mrefu pasina kuishi wao katika ile nyumba wala kumweka mtu kama mlinzi kuitazama hiyo nyumba na kuifanyia usafi. Lakini baadaye unajikuta labda baada ya miaka miwili, miaka mitatu, mtu kashajipanga sasa katika kuhamia nyumbani kwake, basi anahamia sasa, anaenda kuishi, lakini kuna madhara makubwa sana. Binafsi kwamba napenda mimi kuwashauri sana, napenda kuwashauri yule yoyote ambaye amejenga nyumba yake na hiyo nyumba akaitelekeza pasipo kuhamia. Unapohitaji kwenda kuishi katika hiyo nyumba, kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza la wewe kuzingatia kabla haujahamia katika hiyo nyumba, basi hakikisha kwanza unafanya maombi, bimaana unafanya dua katika hiyo nyumba. Hii dua itakusaidia nini? Au haya maombi yatakusaidia nini? Yatakusaidia wewe kuweza kukimbiza na kuondosha mashetani katika hiyo nyumba, kwa sababu unapoitelekeza nyumba ikakaa pasipo mtu yoyote kuishi katika hiyo nyumba, basi fahamu kwamba hiyo sehemu inakuwa ni makazi ya mashetani. Na si mashetani tu, isipokuwa kuna mashetani wa kibinadamu ambao ni wachawi. Hiyo nyumba unakuwa umeitelekeza, basi ndani yake panakuwa ni vikao vikifanyika vya kichawi ndani ya hiyo nyumba. Wanatoka huko watokako, aliotoka mashariki, kusini, wapi, wanakutania hapo hao wachawi, wanafanya mazungumzo yao, mikutano yao ya kichawi katika nyakati za usiku au katika nyakati hata za mchana, maana vikao vya kichawi havina muda. Kwa hiyo unapoitelekeza nyumba, fahamu kwamba unakuwa umefungua milango ya shetani kuishi katika hiyo nyumba yako. Sasa ili usiweze kupata madhara, Basi hakikisha kwanza kabla ya wewe kuhamia, basi mwite mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kukufanyia maombi. Kama ni ustadhi, kama ni shekhe, kama ni nani ambaye anaweza kufanyia dua, basi akufanyie kisomo cha dua ili kuweza kukimbiza na kuondosha mabaya na machafu yaliyokuwepo katika hiyo nyumba, kukimbiza wale mashetani. Vinginevyo kwamba ukifika tu unahamia, ukafanya usafi, ukapanga vitu vyako, ukaanza kukaa, basi kuna madhara mengi sana ambayo yataanza kukukumba. Moja ya madhara, utakuja kuanguka kiuchumi, bimaana utayumba kiuchumi. Kwa kama ulikuwa una kazi nzuri, usije ukashangaa mwisho wa siku unasimamishwa katika hiyo kazi, au kama sio kusimamishwa basi ukaondolewa katika nafasi iliyokuwepo ya juu ukashushwa nafasi ya chini. Umeelewa kwa uzuri eh? Kwa huenda labda ulikuwa ni meneja katika kampuni fulani, unajikuta kwamba mwisho wa siku anakuambia sasa wewe beba mizigo store, ukaondolewa katika ile nafasi. Kwa hii ni moja ya madhara ambayo utakayoyapata wewe utakayehamia katika nyumba ambayo umeitelekeza kwa muda mrefu, ukakurupuka tu ukahamia bila kuandaa mazingira ya ufanyaji wa dua kwa ajili ya kukimbiza mashetani. Madhara ya pili, humo ndani katika hao watakaokuwa wakiishi, basi maradhi hayatakuwa hayaishi, bimaana kwamba homa za mara kwa mara kwa watoto wako, homa za mara kwa mara kwa familia yako zitakuwa haziishi. Kwa hiyo kuugua mara kwa mara humo ndani hakutokwisha. Haya ni madhara ya pili. Madhara ya tatu, basi mtaandamwa na misukosuko ya mabalaa ya namna mbalimbali. Bimaana nyinyi mtakaokuwa mkiishi katika hiyo nyumba mtaandamwa na mabalaa na misukosuko ya namna mbalimbali. Sasa ili kujiepusha na hivi vitu vyote, hakikisha unafanya dua, unafanya hata kumwagia mwagia dawa ili kuua vile vitu vibaya vilivyokuwa vikiishi katika hiyo nyumba. Haijalishi kwamba nyumba hiyo umetelekeza kwa muda gani, hata kama ni miezi 3, hata kama ni miezi 6, basi kuna milango ya wazi kuingia kwa mashetani katika hiyo nyumba. Kwa kabla hujahamia, fanya kisomo cha dua au chukua dawa, mwagia mwagia hapo. Na vile vile kama utakuwa labda umejenga, labda wewe upo mjini na pembeni mwa mji labda ndio umejenga hiyo nyumba yako, na shughuli zako wewe zinakufanya uishi mjini. Sasa ukienda kuishi kule kwako ambapo ulipojenga labda ni porini, unaona utakuwa uko mbali sana na shughuli zako, unaitelekeza ile nyumba mpaka labda mji uchangamke, labda umejenga porini sana, au labda mpaka uandae usafiri, labda ulikuwa huna gari mpaka upate gari labda itakayokuwa inakurahisishia usafiri wa kutokea kwako kuja kazini. Sasa katika ule muda ambao unaojipanga wewe, nyumba tayari imeshakamilika, basi kwa ushauri wangu tafuta mtu, kama ni mlinzi, tafuta ndugu, tafuta mtu yoyote ambaye ana uhitaji, wenye uhitaji ni wengi, mkabidhi ile nyumba katika kuishi ili aweze kuwa anaifanyia usafi. Atakapokuwa akiishi pale akiwa anafanya mazingira yale ya usafi, nyumba ikawa safi, yani isitelekezwe tu, kunakuwa kuna nafasi kubwa ya majini kutoweza kuingia na kuweza kuishi kama makazi katika hiyo nyumba, na kwa kuna nafasi kubwa pia ya wachawi kutoweza kufanyia vikao vyao, bimaana milango ile ya mashetani inakuwa ni ngumu sasa kuweza kuingia katika hiyo nyumba yako. Kwa inakuwa ni vizuri. Kwa hii ni kinga moja ya wewe kumtafuta mtu ambaye ukaweza kumweka katika ile nyumba kama mlinzi au kama ni mtu ambaye atakayekuwa akifanya usafi katika hiyo nyumba. Inapendeza sana kuliko tu nyumba ukaitelekeza, siku ambayo unataka kwenda kuishi ndio unaenda kuifanyia usafi kisha unahamia. Kuna madhara makubwa sana ambayo yatakukumba. Kwa utakabiliwa na matatizo mbalimbali katika maisha yako. Umaskini huenda ukakujia, misukosuko ya namna mbalimbali, ukaandamwa na nuksi, mikosi katika maisha yako. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo natakiwa sisi tuweze kulifahamu. Sio kila mmoja anafahamu jambo fulani. Kama utakuwa na maoni, una maswali, una ushauri juu ya uendeshaji wa channel yetu hii, basi maoni yako ni kitu muhimu sana, waweza ukaweka katika sehemu ya wazi kabisa, sehemu ya comment hapo chini. Na vile vile tunahitajia mchango wako kwa ajili ya uwezeshaji wa channel yetu hii. Wadhamini wakubwa ni nyinyi hapo ambao ni wafuatiliaji wa madarasa yetu. Chochote utakachojaliwa basi waweza kutuwezesha. Namba za uwezeshaji zipo katika skrini hapo zinapita. Na kama labda unasumbuliwa na maradhi, unasumbuliwa na matatizo ya namna mbalimbali, unasumbuliwa na shida ya namna yoyote ile ambayo shida hiyo inahusiana na masuala yetu haya ya tiba za asili, basi kokote ulipo, popote wewe ambapo upo, Tunaweza tukakufanyia tiba kwa ajili ya kuweza kukuondolea hayo magumu ambayo uliokuwa nayo kwa kutumia njia za visomo vya dua, kwa kutumia tiba za mitishamba. Namba za mawasiliano ya mie moja kwa moja zipo katika sehemu ya description hapo chini, na vile vile namba hizo pia zinapatikana katika screen hapa zinapita. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.